Yawezekana usio unaelewa nini maana ya rushwa. Rushwa ni fedha au kitu cha thamani kinachotolewa na kupewa mtu mwenye madaraka ya jambo fulani ili mtoaji apatiwe upendeleo. Ama hakika rushwa ni adui wa haki. Katika Biblia Takatifu kupitia kitabu chake cha Mithali sura ya 29 mstari wa 4 kimeandika, mfalme huithibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokea rushwa huipindua. Wengine huiona rushwa kama ni kukosa uaminifu na kutumia vibaya mamlaka au ni matumizi yasiyo halali ya ofisi kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe. Mla rushwa ni mtu aliyeamua mwenyewe kutumia nafasi yake ya uongozi au ofisi kwa manufaa binafsi. Rushwa huwa inatumika kama msukumo wa kupotosha hukumu na kuwatolea wenye haki haki zao kisha kuwapa wasio haki nafasi. Tangu zamani watu maskini, wajane, mayatima walinyimwa haki zao kwa sababu ya rushwa, na jambo hili limekuwa likimuudhi sana Mwenyezi Mungu. Rushwa hubeba sura mbalimbali. Inaweza kawa kwa mfumo wa hongo, yaani kutoa fedha au mali kwa ajili ya kushawishi maamuzi fulani yasiyo halali au sahihi kuweza kufanyika. Katika nyakati hizi pia tuna aina nyingine ambayo imekuwa ikisemwa sana na mabinti wanaokwenda kuomba kazi maofisini, yaani rushwa ya ngono. Mfumo mwingine ni ule wa kuchota hela kutoka serikalini kwa kutumia mgongo wa miradi au shughuli mbalimbali za serikali, au kupunguza hela za matumizi ya serikali na kujiwekea kwa matumizi binafsi, kutumia ofisi za umma kwa manufaa ya kibiashara binafsi, kujiwekea rasilimali ambazo zilipaswa ziwe za wengi, mfano mashamba na viwanja. Mara nyingi wanyonge na maskini wasio na uwezo wa kutoa rushwa ndio huteseka na kuishi maisha magumu, huku wachache wenye fedha wakifanya kile wanachokitaka. Hali hii ni hatari sana kwa maisha ya watu na taifa kwa ujumla. Zipo sababu nyingi, lakini katika makala hii nitaangazia sababu chache ni kwa nini rushwa ni hatari kwa taifa. Sababu ya kwanza ni kwamba rushwa hulifarakanisha taifa na Mungu, kwani Mungu anachukizwa sana na rushwa. Tukichukulia mfano katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17 tunasoma, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa. Kama yeye mwenyewe hakubali, basi hawezi kukubaliana nayo. Watu wanapotoa na kupokea rushwa, moja kwa moja wanakuwa kinyume cha Mungu asiyependa upendeleo, kwani maagizo ya Mungu kwa viongozi wote ni kuhukumu kwa haki, kuwa na usawa, kutenda mema kwa watu wote, kusimamia watu kulingana na utaratibu uliowekwa na kukubalika mbele zake Mwenyezi Mungu, kusimama kwa niaba ya Mungu, kutoa maagizo yanayostahili kwa watu, kuyashika maagizo na sheria za Mungu, huku wakijua Mungu ndiye aliyewapa mamlaka. Kwa kinywa cha Nabii Isaya, Mungu anazungumza juu ya wakuu wa watu wake. Isaya 1 mstari wa 23 anasema, wakuu wako ni waasi na rafiki za walevi, kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawawasilii. Mungu hapendezwi kabisa na hali hii. Yaliyobainishwa yalikodolewa macho tu bila kufanyiwa kazi na baadhi ya viongozi wa wakati huo, na matokeo yake uzalendo kaisha, kwani wananchi walikuwa wakiona wanafaidi keki ya taifa ni wachache. Rushwa sasa imekithiri na ufisadi umezidi kuongezeka kwa kiasi kisicho na mfano. Nadhani mpaka baadhi ya watendaji wakaona kuwa rushwa ni mtindo wa maisha na sio adui wa haki, kama alivyokuwa akisema baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watu wengi wamezungumza kuhusu uzalendo katika nchi hii, wakihimiza kila Mtanzania asikie uchungu mtu mmoja akiiba mali za umma na kuwataka wananchi wajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili kujenga nchi na kujiletea maendeleo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli ameonyesha wazi kuchukizwa na rushwa ndani ya serikali, na hii ndiyo sifa ya kiongozi kuwa kama anataka kuongoza lazima uwe na msukumo wa kimaadili uliofanya kumea na kustawi ndani mwako na hivyo kuwezesha kuwafanya wengine kutafuta msukumo huo. Hakuna mwenye mashaka na Mheshimiwa Rais Magufuli kuwa aliupata urais kwa moyo mweupe bila kutumia hata chembe ya rushwa. Ninaweza kusema huenda tunaimba midomoni, lakini bado mioyo yetu inaabudu rushwa kuwa ndiyo silaha ya kuwakwamua hapa tulipo. Hii ni kwa kuwa katika vipindi tofauti vya uongozi wa hapa nchini, kila awamu iliyoingia madarakani imekuwa ikitangaza rushwa kuwa ni adui namba moja na kwamba mapambano yataendeshwa kwa kutumia kila aina ya silaha kuweza kuitokomeza. Lakini bado zaidi ya miaka 50 tangu tupate uhuru hatujafanikiwa kudhibiti ijapo tu kwa kupunguza. Tafiti zinaonyesha kuwa rushwa inakuwa baada ya kupungua, na hii ni kwa kuwa vita kama imekuwa ya viongozi wa juu wa serikali na TAKUKURU, sisi wengine tunaona kama haituhusu vile. Mtakubaliana nami kuwa hivi sasa rushwa ni kama kansa ndani ya mwili wa binadamu. Hata hivyo, kadri muda unavyosonga, rushwa nayo inazidi kuenea na kuathiri kila sekta ya uchumi hapa nchini. Rushwa imeongezeka kiasi kwamba imekuwa ndio aina au mtindo wa maisha ya kila siku na kuwa jambo la kawaida katika jamii. Sasa rushwa si adui wa haki tu, bali ni adui mkubwa wa uchumi wa Mtanzania. Mapambano dhidi ya rushwa nchini yalianza hata kabla ya uhuru. Baada ya uhuru, Tanzania ilirithi sheria ya kikoloni ya kuzuia rushwa ya mwaka 1958 iliyokuwa na chimbuko lake tangu mwaka 1930. Mwaka 1930 utawala wa Kiingereza ulitumia kanuni ya adhabu ya India, The Indian Penal Code, kuwaadhibu watumishi wa serikali ya kikoloni waliopatikana na hatia ya kuomba na kupokea hongo. Sheria hii ilikuwa na vipengele vichache sana dhidi ya rushwa kama vile kuomba na kupokea hongo. Vipengele vya sheria hii juu ya rushwa viliingizwa kwenye sheria ya makosa jinai sura ya 16 iliyotungwa na Baraza la Kutunga Sheria la Tanganyika lililojulikana kama Legico mnamo mwaka 1945. Hii ilikuwa sheria ya kwanza ya kanuni za adhabu Tanganyika iliyoanza kutumika kudhibiti vitendo vya hongo na matumizi ya nyaraka zenye taarifa za uongo kwa lengo la kumdanganya mwajiri. Mwaka 1958 Legico ilitunga sheria ya kuzuia rushwa sura ya 400 ambayo pia ilirejea vipengele vilivyokuwa katika sheria ya makosa jinai na ililenga kudhibiti vitendo vya rushwa kwa watumishi wa umma. Kimsingi, kutungwa kwa sheria ya kuzuia rushwa sura ya 400 kulitokana na ukweli kwamba sheria ya makosa jinai sura ya 16 ilikuwa imeshindwa kuzuia au kupambana na rushwa ipasavyo. Baada ya uhuru, utumishi wa umma ulipanuka kwa kasi. Watumishi walianza kwenda kinyume na maadili ya kazi na walianza kutumia nafasi zao kama vitega uchumi. Mnamo mwaka 1970 sheria ya kuzuia rushwa sura ya 400 ilifanyiwa marekebisho na kuongeza kosa la mtumishi wa umma kupatikana na mali zinazopatikana kwa njia za rushwa. Hata hivyo, mnamo mwaka 1971 sheria hii ilifutwa na kutungwa sheria ya kuzuia rushwa, sheria namba 16 ya mwaka 1971 sura ya 329, baada ya kuonekana kushindwa kupambana na rushwa katika mazingira ya wakati huo. Sheria ya kuzuia rushwa namba 16 mwaka 1971 ilinakili vipengele vyote vya sheria ya kuzuia rushwa sura ya 400 na kuongeza makosa mengine kadhaa. Kutokana na hali ngumu ya kiuchumi iliyoikabili taifa, sheria ya kuzuia rushwa ya mwaka 1971 haikuweza kupunguza kasi ya rushwa nchini Tanzania. Kuadimika kwa bidhaa muhimu, magendo na ulanguzi vilichochea kasi ya ueneaji wa rushwa nchini. Rushwa ilianza kuingia katika vyombo vya dola, jambo ambalo lililazimu serikali mnamo mwaka 1974 kuifanyia marekebisho sheria ya kuzuia rushwa namba 16 ya mwaka 1971 kupitia sheria namba 2 ya mwaka huo kwa lengo la kuanzishwa kwa kikosi cha kuzuia rushwa, The Anti-Corruption Squad ACS, ambacho kilianza kufanya kazi mnamo tarehe 15 Januari mwaka 1975 kwa tamko la serikali namba 17 la mwaka 1975. Kabla ya kikosi hiki kuanzishwa, shughuli za kuzuia rushwa zilifanywa na jeshi la polisi. Kikosi cha kuzuia rushwa kilikuwa na kazi kuu tatu, yaani kuzuia rushwa, kupeleleza na kuendesha mashtaka dhidi ya watuhumiwa wa makosa ya rushwa nchini Tanzania. Kikosi hiki kilikuwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na kilikuwa na mamlaka ya kupambana na wala rushwa katika utumishi wa umma au mashirika yake na viongozi wa serikali. Hivyo kikosi hakikujihusisha na rushwa katika sekta binafsi nchini. Wakati wa serikali ya awamu ya pili, hususan miaka 1980 mwishoni, serikali iliboresha masharti ya biashara na kuruhusu uchumi wa soko huria na kufanya sekta binafsi kukua kwa kasi. Vile vile katika kipindi cha awamu ya pili ya uongozi wa nchi, serikali iliruhusu mfumo wa vyama vingi vya kisiasa mwanzoni mwa mwaka 1990 ili kukidhi mabadiliko hayo ya kiuchumi na kisiasa. Sheria ya kuzuia rushwa namba 16 mwaka 1971 sura ya 329 ilifanyiwa marekebisho mengine mwaka 1991. Katika marekebisho hayo ya kisheria, taasisi ya kuzuia rushwa TAKUKURU ilianzishwa rasmi kuchukua nafasi ya kikosi cha kupambana na rushwa kwa tamko la serikali namba 27 la mwaka 1991. Mabadiliko yalilenga kukifanya chombo hicho kifanye kazi zake kwa mbinu za kisayansi na uhuru zaidi. Wakati huo taasisi ilikuwa na idara tatu ambazo ni idara ya utawala na utumishi, idara ya sheria na mashtaka na idara ya mafunzo, utafiti na elimu kwa umma. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ni taasisi ya umma iliyoanzishwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007, na sheria hii ilitungwa baada ya kufutwa kwa sheria ya kuzuia rushwa TAKUKURU sura ya 329 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Kuanzishwa kwa chombo hiki kulikuja baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha mswada wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007 mnamo tarehe 16 Aprili 2007. Ujio katika utawala wa nchi wa Rais John Magufuli unaweza kutuonesha ni vipi watawala wetu wanafikiri juu ya ufisadi na bidhaa zitokanazo na ufisadi. Katika hatua iliyowashangaza wengi, Rais Magufuli ameweza kuokoa mabilioni ya shilingi ambazo zilikwisha potelea mifukoni mwa wachache kutokana na vitu hivyo viwili, rushwa na ufisadi. Katika kipindi kifupi cha uongozi wake Rais Magufuli, jamii imegundua kuwa kuna baadhi ya watendaji hawana huruma na wala hoi na wanajijali wenyewe na familia zao. Rushwa na ufisadi ni kitu kibaya sana katika nchi, na huwa najiuliza ni ujasiri gani unawafanya wakuu wa serikali waibie serikali yao wenyewe mabilioni ya shilingi. Waliokuwa wanafanya hayo walikuwa wanajua kuwa wananchi wanaona, lakini wakawa hawajali na kusema watafanya nini hawa. Lakini kwa wale tunaotaka kufikiri angalau kidogo, watakubaliana nami kwamba Rais Magufuli ni mtu ambaye yupo bega kwa bega na Watanzania wanaotaka maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Hotuba zote alizozitoa kwa taifa baada ya kushika madaraka zimeleta matumaini kwamba huko tunakoenda hakuna Mtanzania atakayekufa katika hospitali za serikali kwa kukosa dawa ya vidonge vya malaria, na moyo wa uzalendo unaongezeka. Inawezekana ikiwa kila mmoja wetu atahakikisha anakuwa askari wa kulinda mali za umma. Kila mtu afanye kazi kwa bidii, kizalendo, kwa lengo moja tu, kwamba nchi yetu ipige hatua mbele kuelekea kwenye maendeleo. Wakati umefika wa kuwa bega kwa bega na Rais Magufuli, kila mmoja wetu akiwa na moyo wa uzalendo, naamini hatatoa rushwa wala kufanya ufisadi. Ama hakika rushwa ni adui wa haki, na kama tunaitaka haki basi tupinge.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele. Umoja TV, taifa letu, kwanza.
Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanyiwa tathmini Ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Hata hivyo, ninayo furaha kuujulisha umma kwamba Tanzania imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutekeleza matakwa yaliyoainishwa katika ibara zote za mkataba huo, na hapa nitaeleza machache ambayo tumeyatekeleza. Moja, utungaji wa sheria mbalimbali za kuharamisha matendo tajwa ikiwemo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2007, sheria ya kuwalinda watoa taarifa na mashahidi wa makosa ya jinai, sheria namba 12 ya mwaka 2015, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 kama ilivyorekebishwa mwaka 2016, sheria ya uhujumu uchumi ya Zanzibar ya mwaka 2004, sheria ya gharama za uchaguzi, sheria namba 6 ya mwaka 2010, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, sheria ya upatikanaji wa taarifa ya mwaka 2015 na mbili, ushirikishwaji wa wadau wa sekta binafsi katika mapambano dhidi ya rushwa. Tatu, uanzishwaji wa mahakama ya kusikiliza makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu limekuwa likisifika kwa namna linavyoshughulika na mapambano dhidi ya rushwa nchini. Hali hii inathibitishwa na tathmini nyingi za kitaifa na za kimataifa zilizofanyika kupima hali ya rushwa nchini, na kwa sababu hiyo tunaamini kwamba hata tathmini iliyofanywa na Bodi ya Umoja wa Afrika ya masuala ya rushwa itakuwa na matokeo chanya. Ni rai yangu kwa kila mdau wa mapambano dhidi ya rushwa kuendeleza mapambano katika eneo lake la mamlaka kwa lengo la kuhakikisha kwamba Tanzania inaondokana na rushwa na kuwa na uchumi imara wenye kuwaletea wananchi wake maendeleo endelevu.
Toa taarifa za vitendo vya rushwa kwa kupiga bure namba 113 au *113#. Vilevile unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 113.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678 477. Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 Bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.